Kwa majina naitwa Eva Baltazar Ombela, ni mkazi wa Misugusugu.
Eva ni mama wa watoto watano anayeishi katika kata ya Misugusugu, mtaa wa Misugusugu, halmashauri ya mji Kibaha, mkoani Pwani. Watoto watatu kati ya hao ni wa kwake aliozaa yeye pamoja na mume wake, huku watoto wawili wakiwa watoto mume wake aliopata na wanawake wengine nje ya ndoa yao. Eva alijivunia maisha ya familia yao na nyumba walioijenga kwa juhudi nyingi pamoja na mume wake. Hata hivyo, utulivu wa maisha yake ulianza kuyumba pale alipogundua siri nzito kuhusu nyumba yao ya familia. Mume wake bila kumjulisha alichukua mkopo wa shilingi milioni 10 kutoka benki na kuweka nyumba yao kama dhamana. Hili lilikuwa jambo ambalo hakuwa na habari nalo hadi mume wake alipoondoka ghafla na kuelekea kusikojulikana, akimwacha na watoto na mzigo wa kufahamu ukweli huu mchungu.
Nilipata taarifa kwamba mume wangu amechukua mkopo benki ya Access. Nilifuatilia ule mkopo na nikapata uhakika kwamba ni kweli alichukua milioni 10. Niliandika barua nikaenda hadi ile benki ya Access. Nikaambiwa ni kweli amechukua mkopo na benki wana matazamio ya kuja kuuza nyumba.
Eva alishtushwa alipopata taarifa kwamba nyumba yao ilikuwa hatarini kuchukuliwa na benki kutokana na mkopo huo. Alijikuta katika hali ya wasiwasi na hofu kwa sababu nyumba hiyo ilikuwa tegemeo lao la pekee kwa familia. Aliandika barua rasmi kwenda benki kuwajulisha kuwa hakuwa na taarifa yoyote juu ya mkopo huo wa mume wake. Benki walipokea barua ya Eva, nao walieleza mshangao wao, kwani walikuwa tayari wamejiandaa kuandika barua ya kuuza nyumba hiyo ili kufidia deni lao. Hatua hii ilimpa Eva wasiwasi mkubwa, lakini hakukata tamaa. Akiwa na matumaini ya kupata msaada wa kisheria, aliamua kwenda halmashauri ya mji Kibaha.
Basi hapo wifi yangu alinishauri kwamba kuna wanasheria wapo hapo halmashauri ya Kibaha. Nilienda kwa wanasheria, namshukuru Mungu wanasheria walinipokea vizuri na waliweza kuniongoza vizuri. Tukaenda hadi mahakama ya ardhi. Tukafika pale tukakuta ile kesi ya kuja kuuzwa nyumba haijafika pale, na wakaweza kunishauri vizuri, wakanipa moyo, wakaniambia usijali, na wakawa ni watu wa karibu kunipigia simu na kunijulia hali na kujua kwamba lile tatizo linaendeleaje.
Afisa wa dawati la msaada wa kisheria katika halmashauri alimpa Eva usaidizi wa karibu sana. Walimsindikiza hadi baraza la ardhi la wilaya ili kuhakikisha kama benki walikuwa wamefungua shauri lolote kuhusu nyumba hiyo. Waligundua kuwa benki ilikuwa bado haijapeleka shauri hilo. Taarifa hiyo ilimpa Eva faraja kubwa, ingawa changamoto bado zipo. Hatua ya kwanza ya kulinda haki zake ilikuwa imefanikiwa. Kupitia msaada wa dawati la kisheria, yaani MSLAC, Eva alipata amani ya moyo na matumaini ya kushughulikia suala hilo kwa njia ya kisheria ili kulinda nyumba yao na ustawi wa familia yake.
Namshukuru mama kwa kututetea sisi wanyonge, kwa sababu ni wanyonge. Kama mwanaume anaweza kuchukua mkopo, hamna mawasiliano yoyote kwa mke, amenitelekeza mke, hajui watoto wanaishi vipi, hajui watoto wanakula nini, hajui ada watoto wanalipiwa vipi. Kwa kweli mama namshukuru Na namshukuru sana, naomba aendelee kututetea sisi wanawake.
Msaada wa kisheria ni huduma muhimu inayotolewa kwa watu wenye uhitaji wa usaidizi wa kisheria, lakini watu hawa hawana uwezo wa kumudu gharama za mawakili au taratibu za mahakama. Huduma hii inalenga kuhakikisha haki inapatikana kwa wote bila kujali hali ya kiuchumi, kijamii au nafasi ya mtu katika jamii. Kupitia msaada wa kisheria, wananchi huelimishwa kuhusu haki zao, kusaidiwa katika utatuzi wa migogoro kwa njia ya mazungumzo na kupatiwa mwongozo wa kisheria katika masuala mbalimbali kama ardhi, ndoa, mirathi na kesi za jinai.